Kwa sababu tu una nyota nzuri na unatakiwa kumzaa mtoto mwenye nguvu, wanakufunga usizae mtoto mzuri ili umzae mtoto.
Just because you have a good star and they bore a child well, they bound you for you not to bear a child. For you to bear a child.
Hebu sema mtoto.
Say a child.
Mtoto.
Sema tena mtoto
Say a child.
Mtoto.
atakayeitwa ngoo fulani au mama fulani.
That will be called, oh, Mama Flo.
Sema Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
Say, oh Lord Jesus, I love you so
nakupenda sana.
nakupenda sana.
much.
Sumpe Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Hallelujah to Master Jesus.
Kuna bibi anawapaga watu dawa ya tumbo.
Oh, there's a grandmother that gives herbal medicine.
Hebu twende kwake. Ukinywa dawa tu kwa wiki moja kila kitu kinanyooka.
When you take that herbal medicine, everything will be okay.
Sawa eh?
Yes.
Habari yako?
Nzuri.
Habari ya maisha?
How's life?
Nzuri.
Nzuri.
Is it good?
Na una kitambaa inayofanana fanana na koti langu. Umeshakunywa dawa?
Hapana.
Hujawahi kunywa dawa?
You've never had herbal medicine?
Eh?
Hapana.
Mama yuko wapi?
Uko nyumbani.
Hii siku ni nzuri sana kwako.
Amina.
This is a good day to you.
Kuna mpango umepangiwa.
That's how they planned
Amina.
Sawa?
Amina.
Ukanywishwe dawa.
for you to have herbal medicine.
Ukisha kunywa hiyo dawa utamzaa nguo fulani.
After having that herbal medicine, you bear someone.
Sawa eh?
Okay.
Eh?
Nakataa kwa jina la Yesu.
Tuna nyakati ngapi katika hii dunia?
Tatu.
Ngapi?
Tatu.
Tatu. Mume
Yes.
3.
wako yuko wapi?
Eh?
Mume wako yuko wapi?
Where is your husband?
Amekuja kujitambulisha lakini baada hajaja nyumbani.
Baada hajaja nyumbani. Sema Yesu, kwenye hili la leo usiniache mikononi mwao.
Say, oh Jesus, in this for today, do not leave me in
Usiniache
Pe
the
mikononi mwako.
Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Hallelujah to Jesus.
Mwanangu
My child,
uhitaji kutambulishwa.
you do not need to be introduced.
Unahitaji kutambulishwa kwa Mungu.
You need to be introduced to God.
Amina.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu
Because
Ndio.
ilikuwa hivyo kwa mwingine.
it was that way in the other one.
Amina.
Ah?
Amina.
Ilikuwa hivyo
Kwa
It was like that
kwa mwingine
mwingine.
onto another person that you have left.
uliyemwacha. Sasa usifikiri kesi imeisha.
Now don't feel like the case is over.
Haupo huru.
No.
Unatakiwa kuwekwa huru wewe.
You're supposed to be free. You.
Amina.
Usimsubiri mtu.
Do not wait for anyone.
Sawa sawa.
Ndio.
Ukishawekwa huru, unambeba mtoto wa kike anaitwa Rehema.
Once you're free, you carry a female child called Rehema.
Amina. Amen.
Andika basi.
Please write it down.
Tatizo la Wakristo, amina amina, hana Biblia, hana kitabu, notebook, hana kalamu.
You don't have a Bible, no pen.
Lete, hujaenda shule.
Nimeenda.
Lete kalamu, andika Rehema.
Write Rehema.
Andika Rehema.
Write Rehema.
Alafu mwisho andika jina la ukoo wangu, Ibrahim.
And write Ibrahim.
Glory to Jesus.
La katikati mpe jina la mume unayemsubiri.
The middle name, give her the name of your husband.
Tayari eh?
Is it done?
Hujaandika vizuri.
Write clearly.
Wewe si mwalimu, mfundishe namna chapa.
Yeah, teacher. Please teach her.
Mfundishe namna ya kuandika vizuri.
Write her how to teach.
Leo sio kesho, leo ni leo.
Today is today.
Oh yes. Makofi kwa Yesu. Jina.
Na huyu mtoto atakapozaliwa, kitambaa cha kwanza kumfunika ni hii.
Cover them with this.
Glory to Jesus. Message sent. Glory to Jesus.
Hebu nisaidie kumwangalia jirani yako.
Look at your neighbor.
Mwambie kanisani
Tell them in church
Kanisani
tunachotaka
what we want
tunachotaka
ni jina jema.
is a good name.
ni jina jema.
Kwa sababu jina linabeba afya.
Because the name carries health.
Amina.
Jina linabeba uzima.
Name carries life.
Amina. Wow.
Shamaliza kazi yangu.
I'm done.